Kabla hatujaendelea kumalizia ili tuwapishe, tumefikiria zawadi ya kukupatia sisi kama wana Good Morning, kwa sababu na wewe ni mwana Good Morning.
Ndio. Ndio, ni sehemu mimi.
Tunajua zawadi hii tunayokupatia itakuwa ni ya muhimu sana.
Ndio.
Kwa intelijensia tuliyoifanya, bado kabisa hujafanya mawasiliano haya kwa leo. Hem, tuendelee.
Mimi naitwa Siwema Salum Chiokota, jina lingine la Mama Kitenge. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa mtoto wangu. Siku kama hii Mungu alinijalia miaka kadhaa iliyopita, maana siku hizi vijana wetu hawataki miaka yao isemwe. Ilikuwa ni vitu vya kawaida. Nilimzaa alipoanza kukua, kwanza alikuwa mtoto alipokuwa udogo.
Ndio.
Alipofika darasa la sita, huyu bwana alikuwa tofauti. Alirudi kama kwa babake. Babake alikuwa ni mtu ambaye hapendi kutembea tembea zaidi, akitoka kazini mpilani, mpilani kazini, nyumbani. Basi na yeye ilikuwa akitoka shuleni nyumbani unamkuta anasoma soma, lakini kwenye darasa la sita nikaanza kumuona mtu kama anaandika andika tu, anaandika andika. Nikamuuliza, wewe mbona unaandika kazi za shuleni? Anacheka, aniambie. Na siku kaniletea gazeti la mchana, gazeti la mchana, akaniletea ile gazeti, naona na huyu kaandika na mwandishi wetu Maulidi Kitenge. Nikamwambia, wewe mwanangu unasoma unafanya nini? Nasoma mama. Haya haya mwanangu, haya nenda. Babake akasema huyu bwana tayari chakuwa mwandishi tena, haya twende. Kaambia kila mmoja na kipaji chake. Wewe kwa kipaji chako kucheza mpira na yeye huwezi kumkataza mtoto. Basi tukamwachia mwenyewe, anakwenda anasoma mpaka akamaliza darasa saba, hivyo hivyo amekwenda mpaka anakwenda Alamaini kusoma pale, amekuwa mwandishi mpaka kuna mwalimu mmoja akaona kwamba utanashati kaanza toka udogo, kwa hiyo ndio unani yake. Yeye alikuwa bwana lazima akitoka nyumbani na perfume zake anajipakaza perfume anakwenda shuleni. Sasa mwalimu pale alikuwa kusema kweli ilikuwa imemletea mpaka baba mtu akaenda. Baba mtu akaambia, kwani huyu anakosa kuvaa yule kwa kitu gani sasa? Sisi tunamuona kama anafanya nini? Si anaandika. Na nyinyi mlimchukua kuandika mambo yenu ya shule hapa ya mpira sijui nini. Sasa afadhali ningekuja kama amekataa kusoma afanya nini? Basi akamwachia mtoto akawa anaendelea kusoma. Namuona mara yuko shuleni lakini anakamaliza shule form 4, namsikia kwa naona kwenye alasiri sasa ile anaandika magazeti, mara namsikia radio hivyo hivyo. Nikamwambia haya basi tunafanya nini? Hakuna cha kufanya, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi mwanangu. Lakini mpole, kusema kweli alikuwa mpole, sikutegemea kama atakuja kuwa mtangazaji. Kwanza hapo kumsikia anapogombanaga akina Ndoranga nilikuwa na kitu cha ajabu kweli kweli. Nikasema jamani, na tulikuwa tunashauriana na marehemu baba yake, namwambia sasa huyu mbona anagombana, hana hasira? Baba mtu anasema mimi ningekuwa mimi nisingeweza hilo bana, wanamtana wanafanya nini? Lakini tukamwambia mwache mwenyewe, asema mama, mambo ya kawaida tu haya, sisi kwenye mambo ya hivyo hivyo. Sasa naona akaajiriwa ITV, leo kawa ni mtu ambaye maarufu. Kwa hiyo kalirudisha jina la askari la babake, kalirudisha yeye, kwa sababu babake alikuwa namba 2 wa Yanga, alikuwa anaitwa askari, kwa hapapiti kitu hapo. Kwa hiyo likawa limekufa lile jina la askari la baba yake, yeye kalifufua kwa utangazaji.
Uliwahi kumchapa kwa namna moja ama nyingine, na pengine alifanya nini ukamchapa kiasi hicho?
Alipokuwa mdogo sana alikuwa mtundu, yaani utundu wake ulifikia na jirani zetu pale, ukirudi nikitoka kazini mimi nikirudi pale nakuta mashtaka, fanya hivi fanya hivi. Basi kasema siku nikampiga. Siku moja walikuwa anacheza na huyu mheshimiwa wa nani wa Kibamba, akamuumiza nani hapo, akamuumiza usoni, hiyo akaniletea mashtaka. Lakini nashukuru kwamba wale jirani zangu walikuwa wanajua utoto ni nini. Lakini kwa vijana wa sasa hivi, kama maana sasa hivi wazazi wa sasa, usimguse mwanao, ukimgusa mtihani mkubwa, mtapigana wazazi. Lakini wakati ule ilikuwa sisi tukisha kutokea kitu kama kile, wazazi wenyewe tunakaa vipi na watoto bwanao, jamani, sasa tumpeleke hospitali. Sema hata na mimi wa kwangu akitokea namna hiyo utanipelekea hospitali? Hapana. Kwa hiyo tulikuwa tuna nani, siku nikachukua fimbo nikamwambia wewe tata, hata nikampiga. Lakini unajua mambo ya utoto, kuna wakati yuko shule ya msingi, alikuwa hata yuko darasa la kwanza nani, darasa la kwanza hapa nani, Mnazi Mmoja, shule ya msingi Mnazi Mmoja. Maana huyo kazaliwa Kariakoo basi kindaki mtu wa Kariakoo, japokuwa na isimu ya Ya Umanyema na Umakua wa kindakindaki.
Na Maulid hasa anapenda nini kwa namna ambavyo amekuwa, kwa namna ambavyo sasa anajitegemea?
Bwana, kwanza nikwambie Maulidi ugali kwake shida, japokuwa alipokuwa kidogo nilikuwa najitahidi kwamba mimi kumix, kwa sababu huwezi ukakaa ukampikia mtoto chakula anachokitaka yeye kila siku. Lakini alipokuwa mdogo yeye alikuwa anapenda sana ubwabwa na maharage. Ukimpikia ugali anakula, lakini afanye nini? Lakini nilimzoesha hivyo mpaka na ugali akauzoea. Akawa siku nyingine akinikuta mimi nimekwenda kazini, niko kazini na yeye anataka kula aende shuleni, basi mwenyewe anakwenda kununua mayai yake, anakaanga, anasonga ugali wake, anakula, yuko chumbani kwake.
Huyu ndio Maulid ambaye leo anatimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa kwake. Mama Maulid, unamwambiaje kijana huyu ambaye amekuwa mfano kwa vijana wengine, amekuwa mfano kwa taifa na wengi wamekuwa wakimpenda kwa namna ambavyo amekuwa mbunifu kila kukicha?
Allah amuongezee maarifa, Allah ampe umri mrefu. Allah, kitu kikubwa mimi napenda ushirikiano kama tulivyomlea, kwa sababu sisi ni watu wa watu. Unajua duniani huku sisi tunapita, natakiwa uwe karibu na kila mtu, maskini awe wako, tajiri awe wako, Lakini ukimwona tajiri analinga sana, mwache. Lakini kama ni mtu wa kawaida kuwa nao, anaokufuata mfuate, lakini aangalie na maadui. Kuna maadui mwanangu, kusema kweli, wakati mwingine mimi mwenyewe niko pembeni huku nawaona maadui, nawaona katika, unajua, na mimi ndio maana natakaga niwe na mtandao, naingia kwenye comments zao hizi naona. Kwa hiyo namwombea elimu, Mwenyezi Mungu amuongezee maarifa, juhudi, awe na upendo kama alivyokuwa sasa hivi, japokuwa unamgharimu wakati mwingine, anawapenda watu wasiompenda, lakini hiyo aachilie mbali, kwa sababu hiyo imeanza toka kwa sisi wazazi.
Happy birthday bwana.
Bwana, thank you.
Happy
Bwana,
Heri ya siku ya kuzaliwa.
birthday.
mmemtafuta mama huyo.
Tumemtafuta mama na sisi hatuongezi kitu kwa mama.
Ah, hii kali.
Sasa sana, hebu tumwimbie tu tuondoke zetu sisi.
Ndio. Ah, la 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 la. Ah. Bwana wewe.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Good morning. Habari za asubuhi.